إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala akosoa mizani ambayo wengi katika watu leo ndio wanaoitumia katika kupima ni nani anayependeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza uhakika wa wengi katika wanadamu kuwa wameifanya hii dunia ndiyo mizani ya yule aliyomkarimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala au aliyemdhalilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Ni katika tabia ya mwanadamu anaponeemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akakirimiwa na neema aina mbalimbali na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kupewa mali na watoto na cheo, basi hujitapa na kujisifu na kusema Rabbi akraman, Mola wangu amenikirimu mimi kwa sababu nastahiki hizi neema alizonipa. Na upande wa pili, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqah, ama akimuonja huyu mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala akamdhiki katika riziki yake, akawa ni maskini, ile dhiki anayoipata katika huu ulimwengu, fayaqulu rabbi ahanan, ni mwingi wa kulalamika na kusema kuwa Mola wangu amenidhalilisha na kunitweza na kunidharau na kunifanya kuwa katika hali kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala kuikosoa dhanna hii mbaya akasema kalla, sivyo hivyo mnavyofikiria, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hii dunia ni nyumba ya mtihani, na katika mitihani anayoitoa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kukutahini kwa kheri kama vile anavyokutahini katika shari. يقول الله سبحانه وتعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba umauti na uhai ili atutie katika mtihani na kutuonja katika hii dunia, ni nani matendo yake yatakayokuwa mema.
Ndani yake akawa na ikhlas, akamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala matendo yake, na kadhalika akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule atakayefaulu katika mtihani huu, haijalishi amepewa katika dunia au la, kwa sababu kama tulivyotaja, kufungukiwa katika dunia si alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akupenda au akuchukia. Kama vile kukosa katika dunia si alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akupenda au akuchukia, bali mizani iko katika matendo yako mwanadamu yako vipi, ukoje wewe katika kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, watekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala au la? Ama mitihani kila mmoja humpata katika hii dunia, na anayefaulu katika mitihani ni mu'min. Na haya ameyaweka wazi zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni jambo la kustaajabisha la huyu mu'min, ajabu ya kufurahisha ya huyu mu'min. Inna amrahu kullahu khair, amri yote ya mu'min, jambo lolote linalopata mu'min ni khairi, kwa sababu aamini kuwa ni kwa makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. In asabathu sarra shakara fakana khairan lah, akipatwa na yale ya kumfurahisha humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akazinasibisha neema zile kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni kheri kwake yeye, akapata neema za dunia na kesho akalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushukuru kwake. Wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, na akipatwa na madhara akawa na subra, ikawa ni kheri kwake yeye kwa ule mtihani aliyopewa hapa duniani, akapata ajiri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, akapata ajri ambayo haina hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna ilivyokuwa kubwa. Hakadha dunya ibadallah, kwa hii dunia si mizani ndani ya hii dunia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akikufungulia katika ulimwengu ukadhania kuwa ni kwa sababu ya utukufu wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa akikudhiki katika hii dunia ni kwa sababu wewe ni mtovu, si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, bali jitizame katika matendo yako unayoyafanya mwanadamu. Je, ni yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au la? Na hapo ndio utajua kuwa je, hapa niliposimamia nimesimamia pasawa au la. Ama dunia sio mizani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا. Allah subhanahu wa ta'ala kuzidi kuliweka wazi kuwa chochote anachokuwa nacho mwanadamu katika dunia kisimghuri, akaona kwa kufanyiwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala ana utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ikawa ndugu yangu Muislamu ndiyo mizani yako kuwa yule anayefunguliwa katika dunia basi huyu ana ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, si mali yenu wala si wingi wa watoto wenu unaowafanya ni nyinyi muwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man amana wa amila salihan, isipokuwa yule aliyeamini na akatenda mema.
Na mu'min akijua hivyo afahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema kubwa sana kumjalia kuwa mu'min, kwa sababu ndiyo mizani iliyowekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa huyu mja ni mkarimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili ndio likushughulisha ndugu yangu Muislamu, na umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyokupa, wala usidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Una neema kubwa aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ni'matul iman. يقول ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: إن الله قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم مرزاقكم، وإن الله يعطي الدنيا لمن يحب ومن لا يحب، ولا يعطي الدين إلا لمن يحب. رواه البخاري في الأدب المفرد وصححه العلامة الألباني. عباد الله، Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu وأرضاه sema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amegawa baina yenu akhlaq, tabia zenu, kama vile alivyogawa baina yenu riziki zenu anazowapa. Yule akapewa zaidi katika akhlaq njema na yule akawa nazo kidogo, kama vile katika riziki alivyowakunjulia wengine na wengine akawadhiki. Lakini fahamuni, inna Allaha yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala humpa katika hii dunia yule anayempenda na asiyempenda. Ni wangapi katika kufar leo tukizungumzia katika huu ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika mali nyingi mno, mpaka akanyoshewa vidole kuwa yule ndiyo tajiri katika ulimwengu mzima. Ukimtizama ni kafir, bal mulhid, atangaza wazi kuwa haamini kuna yule aliyemuumba, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha na neema nyingi kama hizo. Kwa sababu hii dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah humpa anayempenda na asiyempenda. Wala yu'ti ad-dina illa liman yuhib, lakini dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, iman, Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hampi isipokuwa yule aliyempenda peke yake. Faabshir ayuha almuslim, chukua hii bishara ya Muislamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua wewe baina ya mamilioni ya watu, akakupa neema ya dini yake. Fahamu hii ni neema kubwa aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usitizame kwa jicho lile la upungufu kuwa anayepewa katika dunia basi huo ni mtukufu mbele ya Allah na anayenyimwa ni mdhalilifu mbele ya Allah. Kalla, bali kipimo ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukoje wewe katika muamala wako na Mola wako? Je, watekeleza maamrisho yake au la? Je, wajiepusha na makatazo aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala au la? Walhamdulillahi rabbil alamin.